Mnamo mwezi wa 4 mwaka huu tulipokea barua kutoka kwenye zahanati yetu ya Itezi ikiwa imeorodhesha mahitaji yake kadha wa kadha. Lakini baada ya kuipokea barua ile, sisi kama wafanyakazi pamoja na mkurugenzi, kutokana na mahitaji yale tukawa tumekuja hapa tukaona kipaumbele cha kwanza ni wale wakina mama wajawazito wenye watoto wadogo, wakifika hapa wakiwa wengi wanashindwa kukaa, wanasimama. Tukasema basi kipaumbele chetu kiwe viti, ambapo viti hivi vimekuja viti 8, japokuwa vilikuwa vinahitajika viti vingi na vingine tumeona hivi tayari vimekwisha kuwa tayari kutengenezwa. Tukasema hapana, tusiendelee kukaa navyo mpaka vikamilike vyote. Tukaona basi ni vema tukavileta hivi vichache ambavyo ni viti 8 vyenye thamani ya shilingi 1,500,000. Tukasema hapa sio mwisho kwa sababu vipo vingine, lakini nipende kusema kwamba sisi kama wafanyakazi na mimi kama mwakilishi wa mkurugenzi Mr. Eden Samuel Katininda, niseme kwamba hii ni season, tofauti ni matukio. Kwa nini nasema season tofauti ni matukio? Watu wengi wanaweza wakaleta maneno ambayo si sawa kutokana na wakati tulionao, majira tulionayo na muda tulionao. Ndio maana nimesema neno season. Tumekuwa tukipokea barua nyingi katika ofisi yetu ya mahitaji ama ya maombi mbalimbali ndani ya kata ya Itezi na hata nje ya kata hii ya Itezi. Tulipokea mwezi wa 12 barua ambayo ilikuwa inaomba wananchi waweze kusaidiwa kufukia vifusi katika barabara za ndani ya kata Itezi. Kwa hiyo tukafanya hivyo, tukaanza mwezi wa kwanza mvua zikiwa kali, mwezi wa pili mpaka imefika kifuku kiangazi, kifuku kimekwisha, barabara zote zitapitika. Lakini si hivyo tu, tulipokea tena barua nyingine ndani ya kata Itezi kutokana na swala ama adha ambayo ilikuwa inawakumba wananchi ya maji safi na salama. Wananchi walikuwa wanakosa maji safi na salama, lakini tukasema serikali kuu kupitia mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson akapush kisima kimejengwa pale. Sasa mheshimiwa akasema hiki kisima ndiyo kinatosha, lakini kutokana na miundombinu kuna baadhi ya watu hawapati maji. Tukajibeba, tukatafuta wataalamu, tukafika kwenye chanzo ama kwenye intake ya Mto Lanzi, tukaona ni kweli intake ipo, lakini baada ya yale maporomoko ikawa imefukiwa. Tukaenda pale, tukaenda tukatengeneza, mkurugenzi katengeneza, na saizi watu wa Gombe Kusini na Gombe Kaskazini wanapata maji safi na salama. Tumpigie makofi kwa hilo.
Kwa majina naitwa Doreen John Limo, ni mganga mfawidhi katika zahanati yetu ya Itezi, na pia hapa nipo kumwakilisha mganga mkuu wa jiji. Kwa namna ya pekee napenda kumshukuru sana Mr. Eden, mdau wetu wa maendeleo, kwa msaada huu wa mabenchi 8 alienda kutupa kama wenzangu jinsi walivyoenda kuelezea hapa. Ninamshukuru sana, sina mengi ya kusema. Na pia zahanati yetu hii hapa ina mahitaji mengi sana, ina mapungufu mengi kulingana na jinsi zahanati jinsi ilivyo. Tunahitaji vitu mbalimbali ikiwemo uzio, tunahitaji pia viti, tunahitaji TV kwa ajili ya hawa wateja wetu wanapokuja hospitalini wakati wanasubiri kuingia kwa daktari, wanaposubiri kuona daktari. Na pia tunahitaji uzio kwa namna ya pekee sana, kwa sababu wadau wengi wanachangia vitu mbalimbali ambayo itatusaidia sisi hapa kuhifadhi hivi vitu vya thamani ambavyo tunavyovipata hapa, tuweze kufanya nini, viweze kukaa katika hali ya ulinzi. Mimi sina mengi ya kuongea, ila ninamshukuru sana Mr. Eden kwa msaada alioenda kutupa. Tunakaribisha na wadau wengine kama wanaweza wakatusaidia waweze kutusaidia. Asanteni.
Kwa majina anaitwa Mary Tolinga Simpesia. Napenda kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kumpongeza ndugu yetu Eden Katininda kwa kazi nzuri ambayo ameifanya juu ya jamii ya kata Itezi. Mungu ambariki sana juu ya jambo hili, na tunazidi kumuombea ili aweze kutufanyia makuu zaidi, maana shida tunazo nyingi Itezi. Zahanati yetu kama walivyosema waliotangulia, hatuna fensi, tuna uhitaji wa fensi na vitu mbalimbali mpaka na maabara. Vitu ni vingi ambavyo tunavihitaji tuonavyo katika kata Itezi.
Naitwa Shasta Enos Ntale, natokea mtaa wa Gombe. Mimi ni mgonjwa, nikuja kutibiwa.
Lakini nafurahishwa kukuta na surprise kama hii jamani. Namshukuru sana baba yetu Katininda kwa kitu alichojitolea hichi. Ni watu wachache sana wanaweza kutufanyia kitu kama hichi. Tunamshukuru sana sisi kama wajawazito au wamama waliokuja na watoto, wakifika katika sehemu tunakuja kujilaza kwenye majani huku, ni kitu ambacho tunaacha foleni. Maana sisi wataita huko majina, sisi tuko huku nje, hatuelewi kitu. Tunamshukuru kwa hilo alipotoa, Mungu amuongezee. Tunashukuru kwa kutufanyia kwenye maji, barabara, tunamshukuru.
Naitwa Davis Jana Moigomole. Nichukue fursa hii ya namna pekee kumshukuru Edeni Samuel Katininda kwa mchango wake huu ambao leo tunaupokea hapa. Ni namna ya pekee, naamini kabisa kwamba Itezi tuna rasilimali watu kubwa kabisa, lakini rasilimali watu hii kwa namna moja au nyingine, aidha labda ni kutokana na uongozi au namna gani, hawawezi kushiriki kwa mipango kama hii kusaidia jamii. Haya mabenchi 8 sio hivi tu, lakini ameshiriki kwenye shughuli hizi kwa muda mrefu.